Haleluya. Bwana asifiwe. Andaa Biblia yako, inua juu. Inua tu Biblia yako kama uko nayo. Isema, this is my Bible. This is my Bible. It's a word of God. I love it. Amen. Tayarisha mikono yako vizuri sasa. Tayarisha mikono yako, uisugue ipashe moto. Uisugue mikono yako ipashe moto tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Isugue ipashe moto, moja, mbili, tatu. Welcome our dad to bring to us our servant of God, that may she bless our lives, the word of God, that it may change our lives and destiny, and to accomplish the purposes of God in our day-to-day life. In Jesus' name, amen. Amen. Karibu.
Amen. Wacheni tumshukuru Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, mfalme wetu, twaje tena mbele zako Jehova, tukiinua jina lako. Twasema ni asante mfalme wetu Baba kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Kuna sababu ya kutuingiza ndani ya nyumba lako Baba.
Asante Yesu.
Shuka mfalme wetu na uweze kututia nguvu Baba, tuonekanie my Father, neno lako likipita Baba liweze kuingia ndani ya mioyo yetu Baba, na liweze kutujenga my Father.
Asante.
Ni asante mfalme wetu Baba, kwa maana ni wewe tunangoja. Likiwa ni neno la kutujenga Baba, tuko hapa Baba, likiwa ni la kutukanya tuko hapa tusikie Jehova. Ni asante mfalme wetu, kwa maana ni wewe uliye pahali hapa. Ulisema hii madhabahu my Father Baba itasimama na itutetee Jehova. Tuomba iweze kushuka siku ya leo Baba, na iweze mfalme wa falme Baba kututetea, na ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Asante.
Pigia mtumishi wa Bwana makofi.
Amen. Amen.
Pigia mtumishi makofi vizuri jameni. Hey, piga makofi vizuri na vigeregere.
Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha,
Kuziosha.
wala kutumaini sina ila damu yake Yesu. Oh, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
nasimama, Amen. Mungu awabariki sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na ukae chini, kaa chini. Kaa chini na ubarikiwe. Haleluya. Wazee, Bwana awabariki. Habari zenu wazee? Hebu wazee wasimame. Wazee wote wa hii madhabahu. Simama tu. Si mchungaji amesema usikuwe unakuwaga hapa ni kijana na wewe ni mzee. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigieni wazee makofi. Pigia wazee makofi mazuri jamani. Haleluya. Hebu wazee wakuje hapa mbele. Wazee wote wakuje hapa mbele ndio tuwapigie makofi vizuri. Adhuri metagwa jamba. Yaani huwezi simamia wazee jamani. Bwana asifiwe. Angalieni huko mbele, hao ni wazee wa ajabu. Sasa pigia wazee makofi. Amen, amen. Pigia wazee makofi na upige vigelegele jamani. Hey, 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 hey. Sasa wazee wataimba wimbo na mwenye ataongoza wimbo ni Jogozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wote tuongoze. Sasa oh, throat si nzuri. Jogozi anasema anaimbaga lakini sauti si sawa. Haya, patia mwenye unaona atakusaidia. Patia Anthony. Patia mwenye unaona atakusaidia. Unaona ni nani? Wacha wazee watuimbie wimbo moja. Wasifu Mungu na wimbo moja. Wazee ni watu wa maana by the way. Ni vizuri kuheshimu wazee kwa madhabahu. Wimbo moja tu.
Turuke Kisai,
Pale. Haya, mwenye anaongoza nani?
Nani yeye?
Tumuitishe pia, ameingia. Hiyo naitishaga watu alete. Haya, tuendelee. Haya. Haya, mzee, ongoza wimbo.
Mzee, ongoza.
Tuende pale mzee.
Ndiye yeye, ndiye yeye, ndiye yeye wa uzima.
Ndiye yeye, ndiye yeye wa uzima.
Sema ndiye yeye, ndiye yeye, ndiye yeye wa uzima.
Ndiye yeye, ndiye yeye, ndiye yeye wa uzima.
Nasema ndiye yeye, ndiye yeye, ndiye yeye wa uzima.
Ndiye yeye, ndiye yeye, ndiye yeye wa uzima.
Naomba ndiye yeye Bwana Yesu, ndiye yeye wa uzima.
Ndiye yeye, ndiye yeye, ndiye yeye wa uzima.
Nasema ndiye yeye mponyaji wetu, ndiye yeye wa uzima.
Ndiye yeye, ndiye yeye, ndiye yeye wa
Nasema ndiye yeye ndiye yeye
Wa uzima.
uzima.
anayetuponya Jehova Nisi.
Uzima.
Sema ndiye yeye, sema ndiye yeye, sema ndiye yeye, sema ndiye yeye, e Bwana Yesu wetu, Baba ndiye yeye, naomba ndiye yeye, nasema ndiye yeye, nasema ndiye yeye, naomba ndiye yeye, Jehova ndiye yeye, Jehova ndiye yeye, nasema ndiye yeye, Bwana Yesu ndiye yeye, naomba ndiye yeye, nasema ndiye yeye, Yesu ndiye yeye, nasema ndiye yeye.
Wa uzima, wa uzima, wa uzima. Haleluya.
Amen.
Athuri magatiga.
Magatiga mothe marũgĩre Jesũ.
Athuri magatiga.
Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ.
Marogere Jesu ona.
Marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu.
Marogere Jesu oguo.
Marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu.
Marogere Jesu roga.
Marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu.
Moigene monene aya.
Mogene monene, mogene monene, mogene monene.
Ale. Pigia wazee makofi mazuri. Haleluya. Wazee, Mungu awabariki.
Msiende.
Amen. Na hivyo mmekuja hapa mbele, simu niangalie. Nikimaliza ibada mnifuate kwa ofisi, niko na ujumbe wenu. Na Mungu awabariki wote. Pigia wazee makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Salimia mwenzako, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Nimeona tuko na mgeni wa Kalama, ni mmoja wawili. Simama. Dada wetu wa kanisa letu la Machakos, where are you? Nimemuona. Bwana akubariki sana. Si tusalimie tu hapo, si mimi nakujua. Na Jimmy tulikuwa na yeye hapa Friday.
Usiwe mbali nami Bwana, usiwe mbali nami Bwana, usiwe mbali nami Bwana, nangojea kutoka kwako.
Mpatie microphone. Yeah.
Usiwe mbali na wachungaji, usiwe mbali na kanisa, usiwe mbali na wao Bwana, wanangojea kutoka kwako. Bwana asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amina.
Majina Josephine Katua kutoka kanisa la Kalama God Ministry. Mchungaji ni Pastor James. Hawakunituma salamu sababu nilikuja Thursday, nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Nilikuwa ninashikiliwa, niko na shida ya mguu, mnaona nimefungwa, lakini Mungu ameniweka huru.
Utatoka hapa kama umepona.
Amen, amen. Kwa hivyo sina salamu, lakini mtanituma, najua mtanituma. Asante. Naona mko mbele, mko mbele na sisi tuko kwa mbio. Mtatuona, tutakuja. Tuko na mpango, wazazi wetu ni wa mipango. Kuanzia huyu yule wa Kalama. Kwa hivyo Bwana awabariki.
Tuko na brother wetu kutoka kanisa letu.
Juba, Sudan, na yeye wacheni atusalimie. Tusalimie.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni memba wa kanisa. Mara nyingi nakuwa Juba, God's Ministry International Church Branch. Na Yesu amekuwa mwema. Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wenye changamoto sana, lakini tumeshinda. Haleluya. Ndio naona nimeweza kufika pande hii. Haleluya. Yeah, natarajia kurudi karibuni na mnanipa salamu. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen and amen and amen. Barikiwa sana, mpigie makofi. Ni mtumishi wa Bwana pamoja na mchungaji wetu pale South Sudan Juba, na tunafurahia Bwana kwa sababu ya kuwa pamoja na wao. Amen. Nimeona mama ya Mwikali huku, simama mami utusalimie. Tulikuja Kitui na tunajua Mungu huku ametawala. Pigieni huyo mama makofi mazuri. Haleluya. Kuna watu wengine huwezi fungia njia. Wacha tusikie wimbo. Mpatie microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina nitawa anaambija wakatiwa.
Weka mic.
Numete Kitui.
Ametoka upande wa Kitui.
Kitui County, Kitui Sub County. Hapo Kisasi sub location inaitwa Busiani, Nguuni sub location.
Amen. Mm-hmm.
Na mimi hapo Nguuni ni mwenyekiti wa assistant chief.
Amen. Mm-hmm. Mm.
Mimi naitwa senior.
Haya.
Watoto wangu wako hapo kwa kanisa.
Mm.
Na alikuja kwangu.
Wasimame watoto wake. Amen.
Walikuja kwangu.
Amen.
Aki nimesema asante.
Amen.
Na Mungu ni mwema.
Amen.
Hata wewe nilikuomba ukiomba mwanzo uimbe.
Mm.
Mimi ni mama wa njane.
Mm.
Na kule kwetu kanisani ya AIC Nguuni, mimi ni mama wa wajane, kuongea na mama wajane, kuongea na watoto wa yatima, nawaambia kile kitu mtoto wa yatima akae vizuri, mama wajane asimame na Mungu.
Amen. Amen.
Hapo si ni sawa?
Mm.
Ni karibu kwako.
Amen. Kumebadilika. Nilikuwa nataka tupatie ushuhuda. Kumebadilika kutoka tuje huko kumebadilika.
Suola mokaku
Mhm.
Wakati tulikuwa mahali pale,
mwana wakwa akwitwe
mtoto wake alikuwa amechapwa sana na akakatakatwa.
na atema na ila mwokie kumwaboya
Wakati tulikuwa mahali pale tukaomba,
Ngai ekatangai na athea na akekala vu kwakwa na mwana wakwa atumanwa athi wiyani
Mungu alitenda kama yeye na akashuka na akakaa mahali pale. Mtoto wake akatumanwa akaendea kazi,
na athi wiyani anengwe kivila.
na akaenda. Alipoenda kazi akapewa cheo.
Mwei wa gatatu
Mwezi wa tatu
atakuwa akipandishwa cheo.
atapandishwa cheo.
Asante.
Amen.
Mimi siwezi kupatiana zawadi hapa.
Mm.
Aki ni Mungu.
Amen.
Ni Mungu.
Amen.
Ile mingi ya ni kulia na machozi ya yatima, machozi ya wajane yaingia mikononi ya Mungu.
Mm. Mm-hmm. Amen.
Asante.
Amen. Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya, pigia Yesu makofi. Huyo ndio Mama Christine. We, no mwene, no mwene, no mwene. Haleluya. Ndweke kuya, nyondo maondo la kuona, nyondo kio, ni usongeo wa maondo, usongeo wa maondo.
Nikuthima une maku na kwita Yesu Mwĩai akakwitika.
Ndweke kuya,
Nundu wa maũndũ ala wona, nundu kĩo ti ũsũngĩo wa maũndũ, ũsũngĩo wa maũndũ nĩ kũthi maũnĩ maku na kwĩta Yesu Mwĩai akakwitika.
Mwĩai akakwitika.
Mwĩai akakwitika.
Wamuta akakwitika.
Mwĩai akakwitika.
Wavoya akakwitika.
Mwĩai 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 akakwitika.
Haleluya.
Amen.
Sijafukia huyo mama kwa sababu ya ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikuwa Kitui na kuna madhabahu ilikuwa mahali pale. Nimemuita kwa sababu gani? Leo ninataka kufundisha juu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Wakati unajiconnect na madhabahu ya Mungu, ni kazi gani Mungu huwa anafanya? Ni mambo gani Mungu huwa anafanya juu ya mwanadamu? Bwana asifiwe. Umesikia ushuhuda, ni venye Kiswahili inamtenga. Bwana asifiwe. Lakini anasema kwamba kijana wake alikuwa mbaya kweli. Bwana asifiwe. Na si kijana wake, mambo yalikuwa mabaya pale, lakini hata kutoka pale Mungu ametenda muujiza. Haleluya. Huyo kijana alikuwa anapangiwa kufungwa maisha kwa jela, Mungu alienda akamkomboa na akatoka sehemu ile akampatia kazi. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie sio kazi tu. Ukisikia mama akisema ameenda na anaenda kibela, kibela ni kiti, yaani Mungu amemuinua mahali pale. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie na wewe jiconnect na madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Manani masia musi wakwa ni wathela, ende mubango wa Ngai we mwawe museo maundu matiae
Tiae Yehova taiwe nyumba yitu nĩ ngathime.
Ewindane oe amaitha makwa mekĩe kĩng'ole mase mwana nĩ mũririkane masenge
Mekĩe kĩng'ole mase mwana nĩ mũlilikane masenge
Kwe
Mesenga piu.
nĩ Yehova ũrĩa wĩkaga mocenyo no tweta wa Ngai, eh?
Eh. Eh. Eta wangai.
Mũcumbi wa mũnene ame Yehova.
Wasumbi. Wanene. Eh.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Nafurahianga sana kwa sababu Mungu akisema jambo anafanya nini?
Anatenda.
Kwa hivyo hiyo Kitui mnasikiaga Kitui huko ndio tulienda. Bwana asifiwe. Na tujaenda mara moja, mara mingi, na tunarudi tena huko tena kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa kwa sababu Mungu amepeana huko, amepatiana Kitui.
Amen. Amen.
Ni Kitui for Jesus.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Na ninaona kama Kitui kutakuja kukuwa na God ministry. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hey, hallelujah. Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Amen.
Leo ninataka kufundisha kuhusu kujiconnect na madhabahu ya Mungu.
Amen.
Sema kujiconnect, kujiunganisha.
Kujiconnect.
Bwana asifiwe. Ukijiunganisha unakuwa threat hata kuzimu. Bwana asifiwe. Unakuwa threat ni nini Peter? Unakuwa tishio, unakuwa tishio kuzimu. Hata kwa wachawi unakuwa, sababu sasa unaonekanaga sasa wewe ni madhabahu ingine ambayo kuzimu haielewi. Haleluya! Unaonekana wewe ni madhabahu ingine, wakiangalia hata kwa ile nini zao wanakosa kukujua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kujiunganisha na madhabahu kuko na nguvu sana. Bwana asifiwe. Wakati dadi anaongea juu ya watu kujiconnect, hiyo maneno ya kujiandikisha kukuwa memba, unajua kuna hiyo kujiconnect. Bwana asifiwe. Unafanya nini? Na hiyo jambo si kwamba nilikaa chini nikaangalia, ni Mungu analeta wazo. Ambia watu wajiconnect rasmi. Bwana asifiwe. Usikuwe mtu hapa na pale, hapa na pale. Jiconnect kuwe wewe ndio mwenyewe. Hata mapepo yakija najua huyu hawezi akashikika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ninajua atawabariki. Leo ninataka tujifundishe kuhusu kujiconnect na madhabahu. Na mtu ambaye amejiconnect na madhabahu ya Mungu, huyo mtu anakuanga wa namna gani? Bwana asifiwe. Anakuanga wa namna gani? Ni mtu anaweza fanya nini? Bwana asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake wa 17, na naomba mtumishi wa Bwana Peter utanisomea hayo maandiko. Na before tuende kwa hiyo maandiko, niko na watu ambao mwaka huu tumesema kila kitu kinabadilika, na nimeweka niliona turudishe ile partnership kwa sababu ya huduma ambayo niko nayo mahali hapa. Bwana asifiwe. Unajua tukiachana na wewe Sunday haujuagi nafanyaga kazi gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuja tena unanipata hapa Sunday, lakini kazi wapendwa ninayofanya ni ngumu sana. Bwana apewe sifa. Ni kazi ngumu sana na inahitaji partners. Haleluya. Kwa hivyo kuna wale walijitolea wakajiandikisha wakawa partner. Hebu simama kama wewe uko katika ile hali ya partner. Simama tu kama ulijiconnect. Simama tu. Si mko hapa wale mlijiconnect. Unaelewa venye nasema? Partner, si usimame. Huyo ni moja. Amen. Hao ni watatu. Wengine wako hapa ama wajakuja? Bwana asifiwe. Niko na kadhaa, niko na wale walijifikiria hawako, lakini ninajua wameingia kwa hiyo hali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapa na ungependa kujiunganisha na hii partner, kuna bahasha iko hapa, utaichukua baadaye. Ni ya kusupport tu ile kazi ninafanya ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukiachana na wewe, wewe unaendelea kazi zako na mimi naendelea na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni nani wewe mwingine angetaka kujiconnect? Sitaki niulize saa hii. Wewe ukisikia unataka utakuja, bahasha iko hapa, uingizwe kwa kitabu, ujiconnect. Kaeni chini nyinyi na Mungu awabariki. Na asante kwa sababu wakati niliwaingiza mlikubali na nikaona mnajibu vizuri. Mungu awabariki hata hao wengine, na najua kazi ya Mungu itafanyika, ni kwa sababu bila partner saa zingine kazi inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, maana amekuwa tu akinisaidia tu. Bwana asifiwe. Kwa hali zote Mungu amekuwa akitembea na mimi na nimekuwa nikimuona.